Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu ambacho ni kitabu tunachokiendeleza kinachoitwa Nurul Muhtadina fi Dhulmatil Alghafilina, mwangaza kwenye kuongoka katika giza la walioghafilika. Leo insha Allah tunakuzungumzia awqatil ghafla fil usbu'i wa shuhur, nyakati ambazo kwamba watu wengi wanaghafilika nazo katika wiki mzima na katika miezi, ambazo nyakati hizi wewe kama Muislamu ni uzipatilize na wala usighafilike nazo, ili kuepukana na maradhi mabaya, maradhi ambayo kwamba yanafanya kuwa ni maiti, maradhi ambayo kwamba yatakufanya uangamie, maradhi ambayo kwamba ni masdarul hilak, ni matumbuko na ndo msingi wa kumalizika wewe kama mwanadamu. Katika wiki kuna nyakati ambazo kwamba ni muhimu sana uzijue, na katika mwezi mzima kuna nyakati ambazo ni muhimu lazima uzijue, usipatilize kwa ibada, kwa amali mbalimbali. Wanazuoni wanatuambia wenye kitabu, idha kana fi llaili wan nahari saat, ikiwa katika usiku na mchana kuna masaa sharifa, masaa ambayo kwamba ni matukufu, yaghfilu anha nnas, masaa haya watu hughafilika nayo. Fakadhalika fi lusbu'i mawatin makhsus istafaha Allah bifadhailin adhima. Vile vile katika wiki kuna nyakati, kuna masiku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyachagua masaa kama yale, alafu akajalia ni bora, na mara nyingi watu wanaghafilika nayo. Katika haya masiku wanazoni hutuambia wa yaumul jumaa huwa sayyidul ayyam wa afdaluha, na siku ya Ijumaa ndio bwana wa masiku na ni bora wa masiku. Yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, siku ambayo kwamba ndo bora na ndo bwana ni siku ya Ijumaa. Fahuwa idul usbu, nayo ndo idi ya wiki. Ndio utapata Ijumaa Waislamu wanakusanyika wengi sehemu moja kukumbushana mawili matatu ambayo yana ilaka na kufungamana na kuambatana na dini yetu ya Kiislamu. Wa fihi min nuri wa rahma, na ndani ya hiyo siku ya Ijumaa kuna nur na kuna rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma laysa fi ghairi, ambayo haiko katika siku nyingine. Jumatatu labda usipate, Jumanne labda usipate, lakini ikifika siku ya Ijumaa, ndani ya siku ya Ijumaa kuna nuru na kuna rahma, ambayo mara nyingi siku ya Ijumaa watu wakafilika nayo na watu wakafanya shughuli zao, na mtu labda kutadhiniwa na hana habari, na mtu labda ataingiliwa na yaumul Ijumaa na wala hana habari. Lakini wewe yatakana usighafilike, ukumbuke kuwa siku ya Ijumaa ni katika masiku ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifadhilisha, na ndani ya Qur'ani bila shaka imetajwa siku ya Ijumaa. Wa min ashraf awqatihi awwalun nahar, na miongoni mwa utukufu wake siku ya Ijumaa ni mwanzo wa mchana, baada salati alfajr, haithu tajtamiu baraka albukur, namna zinavyokusanyika baraka na malipo kwa mwenye kurauka kuingia msikitini, maa sharafi lyaum, pamoja na cheo na utukufu wa siku. Fayaghtanimu alabdu hadhihi lahadhat bidhikri llahi wa tilawati kitabati, ni apatilize mja kwa hizi lahadhat, kwa haya masaa, kwa huu muda, kwa dhikri na kusoma Qur'an. Baada alfajiri soma Qur'an, tumewekewa Suratul Kahfi, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma Qur'ani kwa wingi, sura tofauti tofauti. Ikaja katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala khairu yaumi tala'at alayhi shamsu yaumul jum'a, Fihi khuliqa Adamu wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wala taqumu as-sa'atu illa fi yawm aljumaa. Angalia siku ya Ijumaa kwa kuwa ni bora na watu wengi wameghafilika nayo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza na anaifundisha watu ili waichukulie muhimu na watu wawe yaqadhat, wawe wameamka kufanya ibada na dhikri na kusoma Qur'an. Mtume akasema bora ya siku ni ile ambayo kwamba jua limechomoza na ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa jua limechomoza ni siku ambayo kwamba ni bora. Kwa sababu gani? Fihi khuliqa Adam. Kwanza tuelewe siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba baba yetu Adam aliumbwa, na ndani ya hiyo siku ya Ijumaa baba yetu Adam ndo aliingizwa peponi, na siku hiyo ndo siku ambayo kwamba alitolewa ndani ya pepo. Kisha hakisimami kiyama ila siku ya Ijumaa. Itakuwa ni hasara ughafilike, ujisahauzishe na siku ya Ijumaa. Ni siku kiyama kitasimama, ni siku Nabii Allah Adam ameumbwa, ni siku aliingizwa peponi, ni siku alitolewa. Mambo manne yako katika siku ya Ijumaa. Ndio utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza na akasisitiza watu wafanye anwa'il ibadati ndani yake. Ndio maana ya kuwa bora watu wasighafilike nayo. Ndo mwenye kuibainisha yeye hadithi anakuambia hadha alhadithu yubayinu anna aljum'ata huwa ashraf ayami alusbu', kwamba Ijumaa ndo bora ya masiku ya bora ya siku katika wiki, yani wiki nzima siku ambayo kwamba ni bora ni siku ya Ijumaa. Wa ijtima'u fadluhu ma'a waqti al-bukuri ba'da al-fajr yaj'alu min a'zami al-awqat baraka. Na ile mtu kurauka kwenda msikitini, asalafu na salih, watu wakirauka baada alfajiri, mtu anaingia msikitini kwa ajili ya kupata baraka na kupata ajiri na thawabu za siku ya Ijumaa. Qala Allahu ta'ala, na Mola subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Tazama, hii ni aya. Mola subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, na inapokuja aya ikasema ya ayyuhalladhina amanu, basi yatakana ujue ama ni amri muamrisho, ama ni nahi, ama katazo. Lazima uinishe masikio yako usikize amri ya Allah anasemaje, usikie makatazo ya Allah anasemaje. Hata hiyo somo tunayofunga ya ayyuhalladhina amanu kutiba, hiyo ni amri inakuja. Hata ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, pindi kutakapoadhiniwa, mtakaponadiwa kwenda kuswali siku swala ya Ijumaa, basi fasau. Angalia hapa maneno ya Mola, fasau, kimbilieni, fanyeni haraka, ila dhikrillah, katika utajo wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Bimaana muharakishe haraka, mwende haraka, achaneni na mambo kama mnayafanya. Fasau ila dhikrillah wadharul bai'i, na muachane na masala ya biashara, kwa sababu dhikrullah na bai'i, dhikrullah ni bora, inashinda biashara ambayo inaifanya. Lakini hapo tatizama, mara nyingi watu wanasahau. Mtu anaona dhikrullah ni kama kupoteza muda. Mtu anaona kurauka kwenda msikitini siku ya Ijumaa ni kama kupoteza muda. Mtu anaona baada alfajiri kusoma Qur'an na kumswalia Mtume Muhammad kama kupoteza muda. Mwingine anaswali alfajiri enda kulala. Mwingine ikifika saa 4 angalau ajikumbusha asome Suratul Kahfi, yuenda kwenye biashara. Anasahau kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya nzima ndani ya Qur'ani inayozungumzia swalatul Jum'a. Mara ingine utapata mtu asiswali kabisa hiyo swala. Utapata mtu awe mashughuli, muumini shekhe, awe mashughuli na mambo yake akasahau Ijumaa. Tuelewe ndugu zanguni, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kuna maneno anayotumia, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ndani ya Qur'ani kuna watu ni wanaume, Mola wasifu kwa sifa ya uume. Sisemi wanaume ala, kwa sababu kuna watu ni wanaume ala, kwa kuwa na ala ya kiume yeye anajiona mwanamume. Mwanaume ambao Mola aliwazungumzia hapa, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wanaposikia utajo wa Allah biashara haziwababaishi, biashara haziwapotezei muda, maadamu ni dhikrullah wanakimbia haraka kumtaja Allah. Masahaba radhiyallahu anhum wa ardha walikuwa wakikimbia Katika kusikiza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kusikiza Qur'ani ikiteremka, hao ndio walikuwa maswahaba. Ndio zikija aya kama hizi, miongoni mwa vitu mimi na wewe yafaa tuvisome ni tuone aya namna ilivyoshuka na namna gani maswahaba waliichukulia aya kama hii. Ni nyakati zilikuwa bora, ndio maana maswahaba wakapanda daraja, wengine wakafa arshi ya Mola ikatetemeka, wengine wakapata daraja ambazo kwamba ni bashiruna bil janna, hali ya kuwa bado wako hai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupatiliza nyakati bora, nyakati muhimu katika masiku aliyoishi hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anapoamrisha jambo yafaa tuwe makini na yafaa tusikize. Ukiangalia siku ya Ijumaa, watu wengi wanaghafilika. Min a'dhami al-ghafalati, tutataja miongoni mwa vitu kwamba ni vingi watu wanaghafilika navyo. Min a'dhami al-ghafalati allati yaqa'u fiha an-nas inshighaluhum fi sabahi al-jum'a, watu wengi wanaghafilika siku ya Ijumaa na shughuli zao asubuhi siku ya Ijumaa. Biumuri dunia, watu wako madukani, watu wako maofisini, wal aswaq, watu wako masokoni, wafanya biashara, wamesahau kuwa leo ni siku ya Ijumaa. Ma anna hadha alwaqtu min ashraf alawqat, pamoja kuwa wakati huo wa asubuhi ndo wakati ambao kwamba ni mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati raghaba shara, sheria imependekeza fi tabkiri ila aljumaa, watu warauke kwenda msikitini, waljulusu fil masjidi, na kukaa msikitini, liintidhari alkhutba wassala, kwa ajili ya kusubiri khutba na swala. Angalia pia hapa kuna kipengele yafaa tukiweke sawa. Sheria imependekeza siku ya Ijumaa asubuhi watu warauke waelekee msikitini. Kwa ajili ya nini mtu aelekee msikitini mapema? Kwa sababu ya kusubiri khutba na swala. Hivi sasa hii tunavyoongea, kuna watu paka wasikie khutba imeanza ndio aende msikitini. Kuna watu paka asikie kuna kimiwa swala. Wallahi mawaidha yanamalizika ya khutba, mtu anaingia wakati wa swala. Wallahi paka swala inaingia raka ya pili, kuna watu wanakosa Ijumaa, wanapata imamu kwenye tahiyatu ya mwisho. Jamani, sisi ni waumini, hatufai kughafilika na vitu kama hivi ambavyo tumekumbushwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumekumbushwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ni bora mtu akae msikitini arauke kwa ajili ya kusubiri khutba na swala, hatta adda dhalika min a'zami alqurbat, paka itahesabiwa hiyo ama inahesabika katika vitu bora ambavyo mwanadamu amevitukuza na amevikumbuka. Faljulusu fil masjid yawm aljumaa, kwamba jua kukaa msikitini siku ya Ijumaa, min tului alfajr, kutoka jua lichomozo kwa msikitini, au min awali nahar, au mwanzo wa mchana, tuseme umeenda saa 5 au umeenda saa 4, hatta suudi alkhatib, paka apande khatibu kwenye mimbar, min almawatin almubaraka allati yaghfilu anha akthar alkhalq. Shekhe, ni sehemu, ni nyakati bora ambazo kwamba watu wengi wameghafilika nazo. Walimuwaffaq min sari ilaiha, na ni wachache walioafikiwa kukimbilia wakati kama huu. Ndugu yangu Muislamu, Ijumaa yatakana uwe ni yakadha, uwe ni badir katika mambo ya khairi, uyapatilize Ijumaa. Na imekuja hadithi ya Abi Huraira kueleza amali ambazo kwamba ni bora na yatakikana wewe kama muumini uzifanye, usizighafilike nazo, utapandishwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume ya kwamba man ightasala yauma aljumaa, yoyote atakayeoga siku ya Ijumaa, ghasla aljanaba, kuoga kwa janaba, thumma raha fi saati alula, kisha akarauka ama akaenda zake mwanzo mwanzo wa saa za mwanzo mwanzo msikitini, fakaannama qarraba badanatan, ni kana kwamba amechinja ngamia. Allahu akbar! Umerauka asubuhi ukaenda msikitini mwanzo kama saa 1 vile, ukaenda msikitini ukakaa, hujakaa isipokuwa umekaa kwa ajili ya kusubiri khutba na swala. Wewe thawabu zako kwa ajili ya kurauka ni sawasawa mtu aliyechinja ngamia. Sasa ndio kaulize ngamia ina bei gani? Waman raha fi saati thania, na yule atakaenda saa 2, fakaannama qarraba baqara, ni kana kwamba amechinja ng'ombe. Waman raha fi saati thalitha, na yule atakaenda saa 3, fakaannama qarraba kabshan aqra, ni kana kwamba amechinja kondoo. Waman raha fi saati rabia, na yule atakaenda saa ya 4, fakaannama qarraba dajajatan, ni kana kwamba amechinja kuku. Waman raha fi saati alkhamisa, Na yule atakayeenda saa 5 fakaannama qarraba baida, ni kana kwamba ametoa yai. Fa idha kharaja al-imamu hadarat al-malaikatu yastami'una dhikri, imamu anapoingia msikitini kwa ajili ya kutoa khutba, malaika huhudhuria kwa ajili ya kuja kusikiza dhikri. Allahu akbar! Hizi ni nyakati unaelezwa malipo yake na ajiri, ili wewe zikupe targhib ya kuzidi kurauka siku ya Ijumaa na kuipatiliza, pamoja kwa watu wengi wameghafilika nayo. Hadha alhadith yubayinu adhim fadlu tabkir, na hii hadithi inaeleza ubora wa kurauka mwanadamu. Wa anna saati alula min yaumi aljumaa mizanu lithawab, na saa za mwanzo mwanzo ambazo kwamba tumezitaja, saa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ni mizani ya thawabu ambazo kwamba utakazopewa. Wa kullama bakara alabdu zada qurbuhu min Allah, na kila mwanadamu, kila mja anaporauka, basi ukaribu wake yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala unakaribia zaidi. Ndugu yangu Muislamu, yafaa upatilize nyakati kama hizi, nyakati ambazo kwamba zikikupita sidhani kama zitawahi kurudi. Ikaja hadithi nyingine kutoka kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaghtasilu rajulun yawma al-jum'a wa yatatahharu ma istata'a min tuhri, hatooga mtu siku ya Ijumaa na akajitahirisha kiasi cha kutahirisha, watadhinu min duhnihi, na akajipaka manukato katika manukato yake, au yamussa min tibin baitihi, au katika manukato ya nyumbani kwake akafukiza nyumba kwa ajili ya siku ya Ijumaa, akajifukiza. Thumma yakhruju fala yufarriqu baina ithnaini, thumma yakhruju, kisha akatoka, fala yufarriqu baina ithnaini, kisha yasifarikiane haya mambo mawili. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akaswali angalau raka mbili. Thumma yansitu idha takallama al-imam, kisha akanyamaza akapulika wakati imamu anatoa khutba. Illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, isipokuwa atasamehewa madhambi kati ya Ijumaa hii mpaka Ijumaa ijayo. Subhanallah, umeoga vizuri, umejitahirisha kiasi unachoweza, umejipaka manukato yako mazuri, umefukiza nyumba yako, ukatoka nyumbani kwenda msikitini, ukaswali angalau raka mbili. Baada ya hapo ukamsikiza imamu kwa insaf. Mtu huyu thawabu zake kubwa, atasamehewa madhambi kati ya Ijumaa hii mpaka Ijumaa ijayo. Kwa nini tughafilike na nyakati hizi ambazo kwamba ni bora, ndugu yangu Muislamu? Bali imekuja katika hadithi nyingine ya Aus bin Aus radhiallahu anhu qal, huyu Aus bin Aus anasema, Mola mridhie, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshikie, man ghasala waghtasala yawma aljumaa wa bakara wabtakara wa masha wa lam yarkab wa dana min alimam fastamaa wa lam yulghi kana lahu bikulli khatwatin amalu sana. Subhanallah, ajru siyamiha wa qiyamiha. Sallallahu alayhi. Maneno matamu mazuri ametuambia, yule atakayerauka akaoga siku ya Ijumaa, akarauka kwenda msikitini na akatembea bila kupanda kipando, yani hajatumia gari ama pikipiki ama baiskeli, akasema acha nitumie hatua zangu, na akamkaribia imamu akawa anasikiza bila kufanya laghu yoyote, kuzungumza ama kucheza ama kuchezea simu. Huyu bwana ni kila hatua aliyotembea inahesabika ni amal ya mwaka mzima. Subhanallah, kila hatua anayotembea inahesabika kuwa ni amal ya mwaka mzima, tena malipo ya somu yake na kisimamo chake. Subhanallah, saumu na kisimamo chake ni sawasawa thawabu za mtu ambaye kwamba ametoka nyumbani kwake akaelekea siku ya Ijumaa akaelekea msikitini, pamoja na haya tuliyoyataja aliyoyafanya. Tusighafilike na nyakati hasa siku ya Ijumaa ina ubora wake. Tumkumbuke kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusoma Suratul Kahfi, kukumbusha wenzetu, tumiane mamessage, jamaa, leo ni Ijumaa, tuuhiishe usiku kwa ibada. Ndugu yangu Muislamu, nitizama, nitakomea hapa insha Allah, na Mola atujalie kila la khairi katika nyakati hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem, Ramadan.